Tukisonga mbele ni kwamba azma ya klabu ya AFC Leopards kubadilika kwa kampuni huenda ikachukua muda zaidi baada ya ripoti ya jopo kushindwa kupitishwa katika mkutano mkuu wa mwaka ulioandaliwa jijini Nairobi. Jopo hili likiongozwa na mwenyekiti wake Vincent Shimoli lilipendekeza kwamba mashabiki wamiliki asilimia 51 kupitia chama cha ushirika, huku asilimia 49 ikipewa uwekezaji, hatua ambayo wanasema huenda ikapiga jeki klabu hiyo kifedha.
AFC Leopards ku commercialize kuwa kama corporate, going corporate, lakini vile tulivyoambiwa na NEC, wale wakuu wasimamizi wa AFC Leopards wamesema ya kwamba hawajaweza kusoma ile ripoti ambayo walipewa na hiyo task force ili waelewe vizuri ndio watoe maoni yao ndio table. Sasa wameambia wanachama wa AFC Leopards wakuwe na subra kidogo na wawapatie muda kidogo ambao watapitia ndani, alafu wakuja na recommendation zao. Tukiangalia karibu katika Tanzania, tukiangalia katika Misri, Egypt, timu mingi zinaenda huo mkondo, na tunatarajia kwamba ili jambo likifanyika vizuri, AFC Leopards itaweza kufaidika.
Tukielekea sasa katika mbio za mlimani ni kwamba msururu wa mashindano ya mbio za